Rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Tuwakurubisha tena tujadili na tuzungumzie masala katika ulum al-Quran, nayo ni masala ya wapokeaji ama wafasiri wa Qurani. Tutazungumzia kwa ufupi kulingana na kitabu cha Al-Qawaid Al-Asasiya cha Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki. Atuelezea Tabaqatul Mufassirin. Sayyid Muhammad bin Ali al-Maliki atuamba ishtahara bitafsiri min as-sahabati ashara, wamejulikana kwa tafsiri katika masahaba watu 10: al-khulafa'u al-arba'a, makhalifa wanne, wa Ibn Mas'ud na Abdullah bin Mas'ud, wa Ibn Abbas na Abdullah bin Abbas, wa Ubay bin Ka'b na Ubay bin Ka'b, wa Zaid bin Thabit na Abu Musa al-Ash'ari na Abdullah bin Zubair ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Ama al-khulafa'u al-arba'a fa aktharu man ruwiya anhum minhum Ali, man ruwiya anhu minhum Ali bin Abi Talib. Ama makhalifa wale wanne ambaye amepokewa zaidi ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa riwayatu ani thalathati naziratun jiddan, ama riwaya kwa hawa watatu katika makhalifa wanne ni kidogo sana, hawakuwahi kupokewa mambo mingi ya tafsiri ya Qur'ani. Makhalifa watatu wengine Abu Bakar na Umar na Uthman, ama Imam Ali radhiallahu anhum amepokewa nyingi zaidi. Wa kana sababu fi dhalika taqaddumu wafatihim, kana kwamba sababu ya hilo ni kule kwamba wamekufa mapema, kufa kwao kulitangulia. Kwa hiyo hawakupatikana na watu wengi wenye kudawini na kuandika. Hivyo watu wengi walipokea, wale walipokea kwao wengi ni masahaba na walipokea na tabiina ambao walikuwa ndio wenye hamu ya kuandika na kupokea kama kuzihifadhi. Hawakuweza kupokea kwa Sayyidina Abu Bakar na Umar na Uthman. Kama anna sababu, kama anna dhalika, kama kwamba hilo huwa sababu fi qillati riwayati Abi Bakar radhiallahu anhu lilhadith, ni ndilo sababu lilofanya riwaya za Imam za Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq ziwe ni chache. Wala yuhfadh, wala hazifadhiwi an Abi Bakar kutoka kwake yeye radhiallahu anhu fi tafsir illa atharun qalilatun jiddan la takadu tujawizu al-ashara, riwaya zilizopokea kutoka kwake hazipiti 10, yani ni chache. Wa Ali radhiallahu anhu faruwiya anhu al-kathir, ama Imam Ali amepokewa mingi sana. Waqad rawa Muammar an Wahb bin Abdullah bin an Abi Tufail qala shahidtu Aliyan yakhutubu wa huwa yaqul, nimemwona Ali radhiallahu anhu akikhutubu na huku akisema, saluni, niulizani, fa wallahi hakika la tasalunani, hamutoniuliza, an shay'in la akhbartukum, isipokuwa nitawapa habari. Wasaluni an kitabillah, niulizani Qur'ani, fa wallahi ma min ayatin illa wa ana a'lamu abi layli nazalat am binaharin am fi sahlin am fi jabal, imeteremka katika majangwa na katika mabonde ama katika majabali. Aweza kukueleza hii ni aya hii imeteremka kila pahala. Sayyidina Ali bin Abi Talib aliomba watu kwamba atakaye kumuuliza amuulize, kwa sababu yeye aweza kueleza mingi kuhusu Qur'ani, tofauti na maimamu makhalifa wengine ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa akhraja Abu Nu'aym fi al-Hilya min tariqi Abi Bakr bin Ayyash an Nusair bin Sulaiman al-Ahmasi an abihi an Ali, amepokea tena kwa huyo Sayyidina Ali, wallahi ma nazalat ayatun illa waqad alimtu fima unzilat, haikuteremka aya isipokuwa nimejua ni wapi iliposhuka hini, wa aina unzilat, na ni wapi imeteremka. Inna rabbi wahaba li qalban aqula, Mwenyezi Mungu amenipa moyo wenye akili, walisanan saula, na ulimi wenye kuuliza sana. Kwa hiyo nilikuwa nikiuliza nikifuatia ili nipate kujua kila kitu. Huyu ni Imam Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Amma Ibn Mas'ud radhiallahu anhu faruwiya anhu akthara mimma ruwiya an Ali. Ibn Mas'ud yeye ni zaidi, imepokewa kwake zaidi kuliko kupokewa kwa Imam Ali. Waqad akhraja Ibn Jarir wa ghayruhu anhu annahu qala walladhi la ilaha ghayruhu ma nazalat ayatun fi kitabi min kitabillahi illa wa ana a'lamu fi man nazalat wa aina nazalat walau a'lamu makana ahadin a'lama bikitabillahi minni tanaluhu almataya la ataituhu, lao ningejua kuna pahala kuna mtu ajua zaidi Qur'ani kuliko mimi naweza kufikiwa, basi ningemwendea. Hangejali kwamba yeye ni sahaba, yeye amepambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hana haja kwenda kutafuta tena kile cha zaidi ya kile alichokipata. Yani alikuwa kona hamu hili la kufanya mtu kuweza kujifakhiri kwamba mimi ni najua kila kitu, kila aya ilipoteremka, kila haya yote si masala kwamba ni kujifakhiri na kujieleza tu, lakini aeleza kwa sababu mimi nilikuwa na hamu, kama alivyoeleza Sayyidina Ali kwamba alikuwa na hamu na akiuliza, na huyu Abdullah bin Mas'ud naye alikuwa na hamu na uko tayari mpaka sasa hajamaliza hamu, lao atapata pahala paweza kuendewa ili apate aya mpya na maelezo mapya kuhusu Qur'ani angefuata. Wa akhraja Abu Nu'aym al-Bukhari Abi al-Bukhtari qala qalu li Ali akhbirna an Ibn Mas'ud, aliulizwa huyu Abu Nu'aym ameeleza kuhusu kwamba watu walimuuliza Imam Ali bin Abi Talib, akhbirna ibn Mas'ud, tuelezee kuhusu nani Ibn Mas'ud. Qala alima al-Qur'ana wa sunna thumma intaha, alijua vizuri Qur'ani na sunna kisha akakoma hapo hapo. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud yeye huyu ni hodari sana katika masala ya Qur'ani na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake, lakini alikoma hapo wakafa. Akaeleza kwamba kafa bidhalika ilma, na hiyo yatosha kwamba ni elimu. Hakuna matezo ya mtu kuweza kuhifadhi hadithi za Mtume na kuweza kuhifadhi Qur'ani na kuifahamu. Kwa hivyo Abdullah bin Mas'ud amesifiwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib kwamba ni mtu mkubwa, na pale alipopata amepata vizuri. Ama Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ama Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, yeye na babake radhi ziwateremkie, fa huwa turjumanu alquran, yeye ndo mfasiri wa Qurani, alladhi daa lahu an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma faqihu fi ddin, ewe Mwenyezi Mungu mpe fahamu ya dini, wa allimhu at-ta'wil, mfahamishe namna kuifasiri Qur'ani. Allahumma atihi al-hikma, ewe Mwenyezi Mungu mpe hikma. Wa fi riwayat Allahumma allimhu al-hikma. Wa qala wa akhraja Abu Nu'aym fi al-Hilya an ibn Umar, mpokea na Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma qala da'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Abdullah bin Abbas faqala Allahumma barik fihi wanshur minhu, barikie na ueneze ile elimu kutokayo kwake yeye. Yani masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, tusoma hapa kwamba walikuwa wakitafutiana zile sifa ambazo walikuwa nazo, wakielezana, akitueleza sisi kwamba huyu alikuwa na hili na huyu alikuwa na hili. Na hapo ikiwa shahada umepewa na sahaba kama wewe mwenzako, basi bila shaka huwa ni mtu ambaye umefaulu kiasi kikubwa. Wa kharaja min tariq Abdul Mu'min bin Khalid an Abdullah bin Buraida an Ibn Abbas mwenyewe qala intahaitu ila nabii, nimekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa indahu Jibril, akawa na Jibril. Faqala lahu Jibril, akamwambia Sayyidina Jibril kumwelezea Mtume, innahu kainun hibra hadhihi al-umma au habra hadhihi al-umma, huu ndiye atakayekuwa mwanachuoni mkubwa katika umma hunu. Fastausi bihi khaira, muangalie uzuri. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akausiwa ana Sayyidina Jibril alayhi salam kwamba amwangalie uzuri Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwa sababu atakuwa ni kiongozi, ni mwanachuoni mkubwa katika umma hunu. Wa akhraja min tariq Abdullah bin Kharash al-Awam bin Hawshab an Mujahid qala qala Ibn Abbas qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni'ma turjumanu al-Qur'ani anta, mfasiri mzuri wa Qur'ani ni wewe. Wa akhraja al-Bayhaqi fi ad-Dalail an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala ni'ma turjumanu al-Qur'ani Abdullah bin Abbas. Wa akhraja Abu Nu'aym an Mujahid kana Ibn Abbas yusamma al-bahr, alikuwa akiitwa bahr au habr, yote yakubaliana nayo. Bahr maana yake ni bahari kubwa sana, ni mtu ambaye hana mwisho katika masala ya elimu, likathrati ilmihim. Wa akhraja an Ibn al-Hanafiya, imepokewa na huyo Ibn al-Hanafiya katika watoto wa Imam Ali bin Abi Talib, qala kana Ibn Abbas habru hadhihi al-umma, alikuwa ndiye mwanachuoni mkubwa katika umma hunu. Wa akhraja an al-Hasan, imetolewa imeelezwa na kutoka kwa al-Hasan bin al-Basri Qala inna Ibn Abbas kana min alquran bimanzila, kwa kuna pahala pake katika Qur'ani, alikuwa na nafasi yake kubwa katika Qur'ani. Kana Umar radhiallahu anhu yaqulu dhakum fatal kuhul, huyo ndo kijana wa wazee. Yani yeye mwenyewe ni kijana lakini ni kama mzee, yani ni kijana mdogo lakini akili yake kubwa. Dhakum fatal kuhul, huyo ni kijana wa wazee. Inna lahu lisanan saula, ana ulimi wa kuuliza sana, wa qalban aqula, na moyo wenye akili. Haya maneno yale yale aliyoeleza Sayyidina Ali na huyu Sayyidina Abdullah bin Abbas yaelezewa hayo hayo, na hili halisitubabaishe wala haina haja ya kusema kwamba pengine haya maneno ni ya fulani si ya fulani. Wote wawili walikuwa ni wakubwa. Ali bin Abi Talib alikuwa ni babu Madinatul Ilmi na huyu ni habrul umma. Kwa hivyo wakiwa walikuwa wakiuliza sana, walikuwa na moyo mkubwa wa kufahamu. Yote haya yatabikika kwa wao wawili Ali na Ibn Abbas, na wala hazipingani. Wa akhraj al-Bukhari min tariq Said bin Jubair an Ibn Abbas, imepokewa kutoka kwa Said bin Jubair kutoka Abdullah bin Abbas qala kana Umar yudkhilni ma shaykh Badr, Umar kwa kinitia mimi na mashekhe wa Badr. Sayyidina Umar alikuwa akinipokea mimi niketi na watu wa Badr. Mimi ni kijana, Sayyidina Abdullah bin Abbas alipokufa Mtume bado ni kijana, lakini alipofika katika zama za Sayyidina Umar radhiallahu anhu bado alikuwa hajawa mtu mzima, watu wa Badr wamepitikiwa na miaka. Fakaanna ba'dhum wajada fi nafsi, kama wengine kwamba waliona kwamba huyu mbona kijana mdogo atutilia ndani ya bunge letu, hiki baraza la wazee, na huyu kijana mmoja kufanya kitu gani hapa? Faqala lima tudkhilu hadha maana, kwa nini wamtia huyu pamoja na sisi? Walana abnao mithlu, sisi pia tuna watoto. Ikiwa huyu kijana wewe umempenda na nini, wako watoto pia. Na Sayyidina Umar si kijana chake, wala watuweza kusema hamuhusu, ni ile tu kwamba ni alimpenda kwamba ni kijana, alimtambua ule umuhimu wake. Faqala Umar innahu man qad alimtum, kweli huyu ni kama vile mnavyojua, huyu ni vile vile mnavyojua. Sawa, huyu kijana kama vijana zenu na ni mdogo kama watoto wenu, lakini fadaahu dhata yawm, siku hiyo akamuita Sayyidina Abdullah bin Abbas, fadkhalahu ma'ahum, akawamtia katika baraza lake. Fama ru'itu, sikuoneshwa, sikufahamu mimi, annahu daani yauma idhin illa liyuriyahum, ameniita hapa ndani kwa ajili ya kutaka tu kuonyesha. Yani nimefahamu kwamba Umar radhiallahu anhu hakuniita mimi niingie katika baraza la watu wazima, isipokuwa nataka tu kuonyesha kwamba huyu bwana mimi ninamchagua ni mtoto mdogo kweli, lakini aingie na nyinyi watu wazima kwa sababu gani? Awaonyeshe. Faqala ma taquluna fi qawli llahi ta'ala idha jaa nasrullahi wal fath, mwasemaje katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath. Faqala ba'dhum, wengine wakajibu, umirna an nahmada Allah, tumeamrishwa tumhamidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanastaghfirahu, na tumuombe msamaha, idha nusirna wa futiha alaina, tukinusuriwa na tukipata fathi, basi tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu, tumsabihe, tumtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo tulivyofahamu. Wasakata baadhum, wengine wakanyamaza. Falam yakul shay'an, wasiweze kunena kitu. Faqala li akadhaka taqulu ya Ibn Abbas, hivyo ndivyo wanavyosema naye Ibn Abbas. Sayyidina Umar amuuliza Ibn Abbas, faqultu la, akamwambia la. Qala fama taqul, basi Sayyidina Umar akamuuliza kwani wasema vipi? Qultu, qala qultu, nikajibu huwa ajalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'lamahu lahu, ndio ajali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ajali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amemwekea muda wake ndio umefika. Alamahu lahu, lakini akampa na habari kwamba bwana, wakati wako umekwisha. Ndio maana idha jaa nasrullahi wal fath, ndio yale tulozungumza kwamba kuna watu hupoa fahamu wakafahamu mambo bila kwamba pengine ni kitu ambacho kimeandikwa, wenyewe tu wakaelewa kulingana na fatha ambayo Mwenyezi Mungu huwapa, wakafahamu kwamba hapa kuna malengo mengine, ama akili yao kali waliokuwa nayo. Qala idha jaa nasru Allahi wal fath, kija nusra Mwenyezi Mungu, kinusuriwa katika kila kitu, wal fath, na wakapata fath ya Maka, wadhalika alamatu ajalika, kwa hiyo ndio alama yako ya kufa. Fasabbih bihamdi rabbika, shika tasbihi sasa. Wastaghfiru, muombe msamaha kwa mambo yako yaliyopita. Innahu kana tawwaba, yeye mwenye kusamehe sana. Faqala Umar, Sayyidina Umar akanena naye, ma a'lamu minha illa ma taqul, mimi pia sikufahamu isipokuwa hilo ambalo umelinena. Mimi pia nimeona ni hayo hayo ambayo umeyazungumza wewe ndio ambayo nimeyafahamu mimi. Hawa ndio masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajmain, na hivi ndivyo walivyokuwa wakiifahamu Qur'ani na ndivyo ambao walikuwa wakieleza masala ya Qur'ani. Itafuata baada hapa tabiina ambao nao ni watu waliofuata masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ikawa wao watakuja baada yao na waweze kutuelezea kutuendelezea tena hizi elimu na hizi na dini yetu vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Tabiina ni wale ambao walikuja baada ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wakawa watakuwa watafuata watatekeleza yale waliokuja nao masahaba. Na atuelezea hapa Ibn Taymiyyah, atuelezea Ibn Taymiyyah radhiallahu anhu, a'lamu nnasi bitafsiri ahlu Makkah, watu ambao wahodari zaidi kwa tafsiri ni watu wa Makkah. Wa akhraja anil Hasan, imepokewa kutoka kwa Hasan al-Basri, qala inna Ibn Abbas kana min al-Qur'ani bimanzila, alikuwa na nafasi kubwa katika Qur'ani. Kana Umar radhiallahu anhu yaqulu dhakum fatal kuhul, huyu ni kijana wa wazee, yani ni kijana mdogo lakini mambo yake ya kizee. Inna lahu lisanan saula, alikuwa na ulimi wa kuuliza sana, wa qalban aqula, na moyo wenye kutia akilini, wenye kufahamu na wenye kutambua mambo. Wa akhraja al-Bukhari min tariq Said bin Jubair an Ibn Abbas, imeelezwa na Sayyidina Imam al-Bukhari kutoka kwa ndia ya Said bin Jubair an Ibn Abbas qala kana Umar yudkhiluni ma shaykh Badr, ilikuwa Sayyidina Umar akinitia na watu wa Badr. Fakaanna ba'dhum, kama kwamba wengine baadhum wa baadhi yao, wajada fi nafsihi, wamepata kitu katika nafsi zake, katika moyo wake. Mtu pengine katika wao wale masahaba walikuwa watu wazima, walikuwa wakishangaa, yani si kwamba pengine walimtukia wala waliliona ni ovu lile alikuwa akilifanya, isipokuwa ni kwamba walijiuliza wenyewe, lima tudkhilu hadha maana, kwa nini wamtia huyu pamoja na sisi, wala na abna'u mithlu, pia sisi tunao watoto kama yeye, sisi pia tuna watoto, watoto wako tele ambao wangeweza kuingia hapa na umri wao wafanana. Faqala Umar innahu man qad alimtum, ni kweli huyo vile mlivyoeleza kwamba ni kijana kama watoto wenu. Fadaahu dhata yaumi, siku hiyo akamuita Abdullah bin Abbas, faadkhalahu maahum, akamtia pamoja na wao. Fama ruitu, sikuona mimi, sikutambua ama sikuonyeshwa, anahu daani, ameniita mimi, yauma idhin illa liyuriyahum, hakuniita nilivyoona mimi haya, naona kama kwamba huyo hakuniita isipokuwa ataka kuwaonyesha kwamba je, mimi ni kama hao watoto wao. Faqala aqala, akamuuliza Sayyidina Umar, akawauliza Sayyidina Umar, ma taquluna fi qawli llahi ta'ala idha jaa nasrullahi wal fath, masemaji katika maneno ya Mwenyezi Mungu idha jaa nasrullahi wal fath. Faqala ba'dhum umirna an nahmada Allah wa nastaghfirahu idha nusirna, tumeamrishwa tumhimidi Mwenyezi Mungu, tumwombe msamaha tukinusuriwa. Fafutiha alaina, tukipata fathi. Wasakata ba'dhum, na wengine wakanyamaza, wakaona bora wanyamaze. Falam yaqul shay'an, wasinene chochote. Faqala li, akaniuliza Sayyidina Umar radhiallahu anhu, akadhaka taqulu ya Ibn Abbas, ndivyo unavyosema wewe pia Ibn Abbas? Faqultu la, nikasema la. Fama taqulu, wasemaje? Qultu huwa ajalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii ni ajali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alamahu lahu, amemwelezea. Qala, akamwambia idha jaa nasrullahi wal fath, ikija nasri ya Mwenyezi Mungu na fatha yake, wadhalika alamatu ajalik, basi itakuwa ndo alama ya ajali yako, huna tena kitu kinachokusumbua. Wale waliokuwa wakikusumbua makafiri wameshakuwashinda, fathi ya Maka imeshapatikana, basi hiyo ni alama ya kwenda zako. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, basi Msabihi Mwenyezi Mungu, shika tasbihi sasa lilobakia, wastaghfiru, muombe msamaha kwa yaliyotangulia, innahu kana tawwaba, yeye mwenye kutubia sana. Faqala Umar, akamwambia Umar, ma a'lamu minha illa ma taqul, mimi pia sikuona isipokuwa ile ambalo walieleza wewe. Hapa tumeeleza masahaba radhiyallahu ta'ala alaihim. Kinachobakia baada ya masahaba ni tabiina, waliokuja waliofuata ni tabiina, nao pia walikuwa na hadhi yao na nafasi yao katika kuifasiri Qur'ani na kuifuatia Qur'ani. Qala Ibn Taymiyyah, tueleza al-Imam Ibn Taymiyyah, ya'lam anna tafasir an a'lamu an-nasi bitafsir ahlu Makkah, wajuzi zaidi wa tafsiri ni watu wa Makkah, liannahum ashabu Ibn Abbas, kwa sababu wao ni watu wa Ibn Abbas, kama Mujahid wa Ata bin Rabah bin Abi Rabah wa Ikrima maula bin Abbas wa Sa'id bin Jubair wa Tawus wa ghairuhum. Hawa madamu walikuwa kuna Abdullah bin Abbas, na Abdullah bin Abbas ndiye bahri, ndiye habri, ndiye turjuman al-Quran. Kwa hiyo wataka kupambana na Ibn Abbas bila shaka watakuwa ni bora zaidi. Wakadhalika fil Kufa, kadhalika Kufa alikuweko Abdullah bin Mas'ud, ambaye Abdullah bin Mas'ud naye alikuwa ni mmoja katika mufasirina wa Qur'ani zaidi. Kwa hivyo watakuwa ni watu wa kisawasawa. Wa ulama ahli al-Madina, na wanazuoni wa Madina fi tafsir, katika tafsiri, mithlu Zaid bin Aslam, kama huwa Zaid bin Aslam alladhi akhadha anhu ibnuhu Abdurrahman, ambaye amepokewa na kijana chake Abdurrahman bin Zaid. Wa Malik bin Anas, na Malik bin Anas. Tumekoma hapo katika maneno ya Ibn Taymiyyah. Fa min almubarrizina, wale walodhihiri zaidi Mujahid, huyo Mujahid. Faqala al-Fudhaili, qala al-Fadl bin Maimun, atuelezea Fadl Maimun, sami'tu Mujahidan yaqul, amemsikia Mujahid akisema, aradtu al-Qur'ana ala Ibn Abbas, nimeisoma Qur'ani kwa Ibn Abbas 30 mara, mara 30. Nimesoma Qur'ani kwa Ibn Abbas 30 mara. Wa anhu aidan qala aradtu al-mushafa ala Ibn Abbas 3 aradat. Na riwaya nyingine imepokea tena kwamba alisoma mara tatu. Aqifu inda kulli ayatin minhu, nasimama katika kila aya. Wa as'aluhu anha, na nikimuuliza fima nuzilat wa kaifa kanat, iliteremshwa kwa nini na ilikuwa vipi. Hapa ametuambia kwamba mara 30 ya kwanza na hadithi ya pili mara tatu. Yawezekana mara 30 ilikuwa ni muraja na kukariri, na mara tatu ndizo ambazo alikuwa akiketi kuzisoma kwa uzuri na kuzifahamu undani wake kila aya. Waqala Khasif kana alamuhum bil tafsir Mujahid, alokuwa ni bora zaidi kwa wao katika tafsiri ni Mujahid. Waqala Thauri, atuambia Thauri, idha jaaka tafsir an Mujahid fahasbuka bihi, ikikujia tafsiri kutoka kwa Mujahid ya kutosha, ikutosha hapa. Yani ukishapata tafsiri imekuja kutoka kwa Mujahid, riwaya ya Mujahid, basi amini kwamba ni ndio yenyewe, wala usitafute nyingine. Qala Ibn Taymiyyah, lihadha ya'tamidu ala tafsirihi Shafi'i. Ndio hivyo Shafi'i na al-Bukhari wakategemea tafsiri yake, wa ghairuhuma min ahli ilmi. Qala Suyuti wa ghalibu ma awradahu al-Firyabi fi tafsirihi anhu, imepokewa kwa huyo nani Ibn Mujahid. Wa ma awradahu fiha an Ibn Abbas au ghairuhu qalilun jiddan, na kile ambacho amekipokea yeye kutoka kwa Ibn Abbas ni kichache. Yani Firyabi amepokea zaidi kwa nani? Kwa Mujahid kuliko kwa nani? Kuliko kwa Ibn Abbas. Mwingine katika matabiina ni Said bin Jubair. Qala Sufyan Thauri khudhu tafsir an arba, tukueni tafsiri kwa watu wanne. An Said bin Jubair huyu, wa Mujahid yule ambaye tulimuelezea, wa Ikrima wa Dhahhak. Hawa ndio ambao ni wanazuoni wa tafsiri ambao tumehusiwa sisi na Sufyan ath-Thauri rahimahumullah. Qala Qatada kana a'lamu at-tabi'ina arba, walikuwa wanazuoni zaidi katika tabiina ni watu wanne. Kana Ata bin Abi Rabah, afwan, Ata bin Abi Rabah a'lamu bil manasik, huyo alikuwa kwa zaidi masala ya manasik ya hija na ibada mbalimbali. Wa kana Said bin Jubair a'lamu bitafsir, alikuwa ajua zaidi tafsiri. Wa kana Ikrima a'lamu bisiyar, Ikrima alikuwa ajua zaidi sira na tarikhi. Wa kana al-Hasan, alikuwa al-Hasan bin Hasan al-Basri Alamuhum bilhalali walharam. Huyu ni nani? Atuelezea kuhusu Said bin Jubair, atuelezea kwamba Said bin Jubair hapa katika wote aliotaja Said bin Jubair twamwamini katika masala ya tafsiri. Mwingine ni Ikrima Maula bin Abbas. Huyu Ikrima Maula bin Abbas ametajwa huko nyuma sana, na tuelezea Shabi, qala Shabi ma baqiya ahadun a'lamu bikitabillahi min Ikrima, hakubakia mtu ajuaye kitabu cha Mwenyezi Mungu kama Ikrima. Qala Samak bin Harb sami'tu Ikrima yaqul laqad fassartu ma baina lawhaini, nimefasiri baina ya majalada mawili, yani kuanzia mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho. Wa minhum, katika wanazuoni wa tafsiri walikuweko katika tabiina, Al-Hasan al-Basri, ni huyu bwana Al-Hasan al-Basri, wa Ata bin Abi Rabah kwa jumla, wa Ata bin Abi Salma al-Khurasani, wa Muhammad bin Ka'b al-Quradhi, wa Abu al-Aliya, wa Dhahhak bin Muzahim, wa Atiyat al-Aufi, wa Qatada, wa Zaid bin Aslam, wa Murat al-Hamdani, wa Abu Malik, wa Yalim al-Rabi' bin Anas, wa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam fi akharina, pamoja na wengine wako, si hawa peke yao, lakini hawa ni wale waliotangaza zaidi, wako fi akharina, katika wanazuoni wengine na matabiina wengine ambao waliokuwa ni watu wema. Thumma haulai qudama al-mufassirin, hawa ndio wanazuoni wa zamani katika mufassirina. Wa ghalib alqwalim talaqauha ni sahaba, aghlabu ya maneno yao wametukua moja kwa moja kutoka kwa masahaba. Walikuwa ni tabiina, wamepambana na masahaba wengi na wametukua maneno kutoka kwa masahaba bila kwamba wamepata huku na kule, ama mpokea na wao kwa wao, ama ni masala ya Kiarabu na kufasiri kwa maoni yao. Hapa hawa ndio baadhi ya watu waliofasiri Qur'ani na walioeleza na waliofanya patikana wana mashuhuri katika wanazuoni wa zamani salaf wa masahaba na matabiina radhiallahu ta'ala anhum. Inshallah tutaelezea tena baada yao walikuja nani, kulikuwa vipi katika kupokea hii tafsiri. Mwenyezi Mungu atufikie wenye kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran, barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.